Yeah.
Okay, na ndio hicho nilichokuwa nataka kujua kwamba sasa simu zile za kazi zimekuja na uzuri umeliweka sawa. Ma MC huwa wana experience, wanajua kabisa hii ndoa tulioifanya hivi itadumu, hii ndoa haidumu. Kwa Hamisa vipi? Nataka utupe kidogo.
Okay, so mimi kitu cha kwanza naomba niseme namkabidhi Mwenyezi Mungu ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote. Mwenyezi Mungu ndio anayetuletea, huyu ndio ubavu wako. Mwenyezi Mungu ndio anayejua. Wale wawili wote ni mastaa. Na personally nimemwandikia Hamisa message mimi mwenyewe kama dada, lakini mimi mwenyewe kama mtu ambaye nimekuwa kwenye ndoa. Na mimi kwenye ndoa nimekuwa kwenye ndoa, nime separate na mume wangu miaka 8 na nimerudiana na mume wangu baada ya miaka 8. Na ndio nimemzaa Suma ambaye ndio mama Suma. Ndio nimemzaa Suma. Kwa hiyo najua ndoa kuna sherehe ambayo ndio hiyo tunazoziona, na leo ndio sherehe ya mwisho tunaziona sherehe. Tumeona alivyopendeza na nguo zake, tumeona kila kitu. Baada ya hizi sherehe sasa anaenda kuanza maisha ya ndoa. Ndoa na sherehe ni tofauti. Nimemwandikia personally mimi kama dada, mimi kama mtu ambaye nimekaa kwenye ndoa, mimi mtu ambaye pia nimekaa, nina experience ya ndoa. Siwezi kusema mimi ni kungwi, lakini nimeongelea from my own experience. Nimemwambia Hamisa, na nilisema hata ile siku ambayo nilijirekodi nikapost kwamba Hamisa, wewe ni superstar, lakini unapoingia nyumbani kwa mume wako uvue ustar, uvae mke wa Aziz Ki. Hata Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania, lakini alishawahi kutuambia akiingia nyumbani kwake yeye ni mke. Kwa hiyo anakuwa mke wa yule baba, hawezi kuwa rais wa yule baba, kwa sababu ukishaanza kuwa rais wa yule baba tayari inakuwa ni shida. Kwa hiyo she must also get mfano wa Mheshimiwa Rais. Yeye ni mama, lakini ndio mkuu wa nchi na anaheshimika everywhere. Kwa hiyo na yeye kama superstar, because ukiangalia hata followers wa Hamisa na wa mume wake kwa kweli ni tofauti.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.